Madeni ni roho kamili. Anza kutafsiri madeni kama kitu cha kiroho. Kwa kuwa madeni ni roho, nafasi ya Mungu ni kubwa sana kwenye kuyashinda madeni. Ni hatari sana kushughulikia kitu cha kiroho kimwili. Kwa kuwa madeni ni kitu cha kiroho, ni lazima tumuhusishe Mungu, kwa sababu binadamu hana uwezo wa kushinda roho bila msaada wa Mungu. Inataka roho kushinda roho zingine. Vya kiroho lazima vishughulikiwe kiroho ili kushinda. Madeni ni roho inayopenda kuzaliana kwa kasi. Ndio maana mtu akishakuwa na deni moja ni rahisi kuwa na madeni mengine saba kwa haraka, yani kwa ghafla. Deni moja huanzisha deni lingine. Madeni ni roho. Ndio maana mtu akishaingia kwenye deni la kwanza na la pili ni rahisi la tatu, ni rahisi la nne. Mwenyewe anakuambia sijui imekuwaje ninadaiwa. Unajua ilianza kama utani. Madeni ni roho inayopenda kuzaliana. Madeni ni madhihirisho ya uwepo wa shetani na huduma zake. Yohana 10:10
Inasema mwivi haji
Mwivi yani adui, mwizi, shetani haji So shetani akienda mahali, huduma yake ya kwanza ni kuiba.
ila aibe na kuchinja
Kuchinja maana yake kuua na kuharibu.
na kuharibu.
So shetani akienda mahali, huduma yake ya kwanza ni kuiba, huduma yake ya pili ni kuua, huduma yake ya tatu ni kuharibu. Hizi huduma tatu shetani huzifanikisha kupitia madeni. Madeni huiba amani, furaha, utele, ndoto, maono, malengo. Madeni yanaua. Madeni hufanikisha huduma za shetani. Madeni ni mtego. Chochote kinachoitwa mtego huwa mwanzoni kinavutia. Madeni ni madanganyifu. Mtego ni kitu kinachodanganya kama kinasaidia, kumbe kinaua. Madeni ndiyo mtego mkuu unaofanya kazi kwenye hizi nyakati zetu leo. Madeni sio njia sahihi ya utatuzi. Madeni ni njia inaonekana ya kufaa mwanzoni, lakini mwisho wake ni mbaya. Madeni hayatatui, yanatatiza. Madeni hayapunguzi matatizo, yanazidisha matatizo. Hata kama uko kwenye madeni, usitetee madeni. Usitetee kila ambacho Mungu hatetei. Huwezi ukakiunga mkono kitu ambacho Mungu hakiungi mkono. Shetani anataka madeni yawe kawaida, yawe na kweli. Ukichunguza hii generation ni kama vile kudaiwa ni lifestyle. Madeni ni chanzo cha utumwa. Hakuna utawala kwenye madeni. Madeni hutuondolea uhuru. Madeni ni mwizi wa uhuru. Madeni humtumikisha mtu. Madeni hutowesha matokeo ya kazi ya mtu. Adui ameshatuweka kwenye mazingira ya kuona mkopo ndio mlango wa kwanza na sio Mungu. Lengo la madeni ni kukunyima ama ni kuzuia kusudi la Mungu kwako. Kusudi la Mungu ni wewe kufanyika baraka. Kusudi la Mungu sio wewe ubarikiwe. Kusudi la Mungu ni wewe sasa uwe baraka inayotembea. Kama kusudi la Mungu ni wewe baraka, lengo la madeni ni kukunyima ama ni kuzuia kusudi la Mungu kwako. Madeni ni kinyume cha mfumo wa baraka. Kinachotutajirisha sio fedha, ni baraka. Huwezi ukatajirika kwa kuishi kwenye madeni. Kukaa kwenye madeni ni kutoka kwenye mfumo wa baraka. Kutoka kwenye madeni ni kuingia kwenye mfumo wa baraka. Madeni yamelenga kukanusha mfumo wa baraka. Sisi tumedisainiwa kufanikiwa kupitia mfumo wa baraka. Baraka na madeni ni mifumo inayokataana, haviendani. Maisha ya baraka hayaruhusu madeni. Ukishaona maisha yako ni ya madeni, umeshachomoka, ulishajitoa kwenye baraka.